Floods are happening. People are actually blaming Sakaja for the floods that are currently happening in Nairobi.
Wewe unasema tushirikiane na gavana.
Muhimu sana.
Shame on you.
Kwa faida ya kaunti ya Nairobi.
Wacha nikuambie ndugu yangu, gavana ambaye anafaa malize takataka na uchafu Nairobi, anachukua takataka na uchafu Nairobi.
I don't want to play politics here, but shame on you. I've just watched a clip right now. Nikiona deceased families pale City Mortuary na Khalid wako pale wakicomplain that deceased families are being forced to pay the morgue fees. And you guys know very well that the economy vile iko, vile watu ni maskini, eh? Vile hili janga limepata watu off guard.
Oburu Odinga is asking the Nairobi people that since when was floods an emergency? That, I mean, floods has been happening every other year. So when was floods here in Kenya, in Nairobi particularly, called an emergency?
Floods which occur every year and we regard it as emergency. It is emergency. How can something which occurs every year be regarded as an emergency? How is it an emergency? And you know it will come. So you have
And I want to tell you, Sakaja, shame on you. I don't want to play politics here, but shame on you. Wewe unasema umewaive bills, alafu bado familia za marehemu wanafosiwa kulipa bills. Even last time when those ODM supporters were killed at Kasarani, ulisema umewaive bills. Kumbe huja waive bills. Had to pay bills za watu wote wale walikufiwa, walipigwa risasi huko Kasarani. Na tuka transport hizo body zao. Mochari hukulipa, huku waive. Yeah? Wewe ndio stop playing politics. Mimi siko hapa kupigana na national government wala county government, but niko hapa kuongea ukweli na kusimama na Wakenya.
Anaenda kumwaga kwenye Stima Plaza, anachukua sewage, anaenda kumwaga kwenye CBD Town Center kwa KPLC. Huyo ni mtu ambaye unataka hii akili yetu timamu tukae na yeye, tunaongea na mtu ambaye anaenda kumwaga akili yake Stima Plaza.
Kwa faida ya mtu, kwa faida ya mtu aliyekuchagua.
Kama hajaifanya miaka 2, tumeshakaa chini, si hata tujaika. Nilikwambia tulikaa chini.
Tusikatike tamaa Babu, kwa sababu bado wananchi wanataka maendeleo.
Ndugu yangu, hakuna haja to meet gavana. Gavana afanye kazi, anajua ni nini anafaa afanye. Anajua anafaa asaidie shida ya barabara, asaidie shida ya maji, asaidie shida ya takataka.
Mfano sasa hii tunaendelea na kipindi.
But we've seen even Brazil, there's very serious floods.
No, I don't think that is the issue. I don't think the issue, it's almost like saying we have an unemployment, we have poverty, but oh, there are poverty even in the United States. No, that's not how you deal with issues.
Okay.
We are Kenyans. We live in Kenya. We live in Nairobi. We are having issues in Nairobi.
These are our issues.
What is it that a governor ought to have done that would have mitigated the problems? You understand?
Okay.
So, for example, 1 year is a long time. You can build storm sewer systems. You can build drainage systems. You can clean the city in 1 year. You can put in place infrastructural plans to deal with problems we've always had for the last 60 years. Has he done any of that?
Na nimemwambia huyu gavana wa Nairobi, si ninyi mlimchagua kupenda ama kulazimishwa?
Nilisikia juzi ule jamaa alikuwa ule wa ukabila.
Huyu Ruto anasema ati Kenya itakuwa kama Singapore. Sasa Singapore hii drainage hakuna, watu wamekufa zaidi ya 10.
Nairobi mvua ikinyesha, mafi inatapakaa kila mahali.
Everything has broken down, destruction of property. And then you are telling Kenyans that you want to take them to Singapore when you cannot even fix simple issues like drainage.
Are we heading to Singapore or are we heading to sink hapo?
Imagine Singapore was like Kenya 60 years ago.
Kule Mukuru watu wametoka kwa slum, wanaishi hot water ndani ya nyumba. Gas imetoka na pipe, hata mimi kwangu sina hiyo piped gas. Rais amenunulia wote furniture kwa nyumba zao, unapata kitanda, viti, kabati.
Mattresses. Nyumba iko na wifi ya shilingi 10 peke yake kila siku. Alafu unaipinga.
Hii housing, we must do it.
Ukiangalia hii maneno ya affordable housing, it is the worst fraud against the people of Kenya.
Ushindwe. Shame on you.
95% of people are homeowners. They are in the first world.
Ulikuwa na mwaka 2, hata toilet peke yake pale wa Munyoro au kujenga.
Akikununulia viatu ya kukimbia uko sawa?
Tumekaa na Wakikuyu
Na viatu ya kukimbia.
Tumekaa na Wakikuyu karibu 3 years. Na sijaona ubaya wa Wakikuyu.
Okay.
Around 3 years. Na sijaona in Wakikuyu waikosea mtu.
And it is not going to be good for you. Na msisahau tuko na Mount Kenya. Sawa? Saa zile Wajaluo wamelala kwa class, you guys are clapping for Ruto. Mount Kenya is there. Sawa, msisahau. Mount Kenya is also there. Si ati Kenya ni ya watu wachache vile mnafikiria. Sawa, hii Kenya sio ya watu wachache. Sawa, Mount Kenya iko and they are watching. They are watching. So, I've never seen a useless community like the Luos. Sijui mtaongeleshwa aje. You start just campaigning for a good life. Msijali who is who, who is who. Lakini ubaya wenu ni hiyo. Odinga. Hey, oh, yani muko brainwashed to an extent you are not coming out of that shit. Hiyo ndio ubaya. Jalas na ashajitoa kwa hiyo ujinga ya praising the Odingas. Ametoka.
Ground inasemaje?
Huyu Kasongo akuwe one term.
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
Guy.
Siende akaambia one term bibi yake.
Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitaka na bibi yangu.
Hakuna mwanaume aende round mbili.
Hata kwake atakaa one term sababu akizubaa bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine. Yeye ni bwana ya one term, bibi ako na mwanaume mwingine bishop.
Kila mwanaume lazima aende round.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Tulisema raundi ni ngapi?
Raundi.
Na nyinyi utamu mtu anasikia akiwa nje ya bandani.
Mwathani agocwo.
Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini?
Sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani.
Benny Hinn alituambia Kenya is righteous.
This country will go places.
Kenya.
Because we believe in a faithful God.
Have mercy upon us.
Mwizi wewe.
I have no doubt in my mind.
Oui. Hapo Benny Hinn ulitukosea. Benny Hinn, that was not. You come and pick that word. Take it to America.
Hata nyinyi maaskofu mnapata wasiwasi. Mnaanza kushangaa hii sasa mambo imekaa namna gani?
Don't say Kenya is good. Kenya is not good. Ukituambia Kenya is bad, to repent.
Unajua kuna vishindo ya kisiasa. Watu wanakuja na siasa mingi, mnaona hey, imetengeneza sijui nini, iko reggae, sijui nini nini.
Heri Wouli anasema to repent, lakini dunia inaisha.
Nimeambia media houses yote, nyinyi fungeni ofisi zenu, free airtime. Twende wapi? Twende wapi?
Sasa sijui hiyo naye itaisha lini.
Niseme ama nisiseme?
Sema, toboa, toboa.
Aramis.
Sasa tarehe 2 nitakuwa Ruiru. Sasa muje dunia iishe tukiwa hapo. Mkuje tuende Ruiru sasa.
Mimi nikitoka kuchunga ng'ombe yangu Uganda, ngo naone Jumapili, Jumatatu, ara Mombasa, are tekel kwenda kule
Ruiru. Beni alikuja hapa akaagusha agusha watu. Ni Museveni tu hakuanguka na huyu wenye. Nikashindwa, kwani hiyo anointing haiwezi angusha Museveni na anatembea hivi?
Unajua hii Kasongo aliniudhi kwa uongo.
Tunaambia one time, one time kwenda, siende akaambia one time bibi yake. Hata kwake atakaa one time sababu akizubaa bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine. Yeye ni bwana ya one time, bibi ako na mwanaume mwingine bishop. Najua mabishop wako hapa Pule, si bishop wewe Pule, unajua iko mabishop wengine wakora. Si wako wengine? Hatunajiita hapa pastor, pastor wa nani?
Wewe nilisikia unatafutaga watu, nitafute mimi.
Haya.
Mimi nikipiga kura ya urais ilikuwa na watu wawili.
Bwana Kimani Ichung'wah, shame on you. Pastor Dorcas, karibu awe mamako. Lazima umpe heshima. Hata kama unamchukia Riggy G, Heshima si utumwa, Kimani Ichung'wah. Heshimu Pastor Dorcas na muheshimu kina mama zetu wote katika Jamhuri ya Kenya.
And as he supports me, I also support him. Together with my children. There is nothing else. He's the head of our family. And I don't know what anybody has a problem, a husband moving with his wife. For Jehovah God says they shall become one flesh. And they will be with each other, and they will be naked, and they will not feel ashamed. So what is the problem with me and my husband? There is nothing wrong with my husband being with me and I being with my husband. That is the divine law. The other thing is that family values must be entrenched in our societies. What are you suggesting? Yeah. We are there praying for marriages every day in the churches. And what are we praying for? We are praying for families to be together. Right now we have mental illnesses, mental health coming from broken families, separating families. And I think that is one of the areas that our country needs to address, as well as nations of the earth. And that is why sometimes when he gives me to speak, he's not giving me to speak because I don't know, I had I sit. How can you sit on a man like this? This is a man who is causing a whole nation not to sleep.
Ichung'wah, utakuwa kwa hatari na utakibishwa na government. Na hakuna atakuhurumia. Kwanza watu wako wataimba.
Sasa umetapatapa Gachagua, sijui mtu wa ukabila. Sasa umeenda sasa kwa bibi ya Gachagua.
Kimani Ichung'wah, listen to me. Sasa unaonekana kama you are the best, you are the best. I'm telling you this. Shimo lako limeshimbwa.
And I want to speak to Mama Boys. Ukifika Kenya, kitu ya kwanza enda file case pale Mlimani. Huyu Kimani Ichung'wah tunataka kama before aongee kwa Wakikuyu, aonyeshe huyo pastor mwenye alitaja. Kama ni hapa pastor wanaendanga State House au wanaonea Ruto ndoto, wanamuonea nyota na ana nyota.
Murata andu nĩo indo, andu mationagio ndanuko mahona na mahumbĩra nda nĩũmbũkaga rĩ mbutenjo.
Njamba nĩ Rigathi Gachagua nĩguo matige inegene kahinda ka inegene twarĩkirie koguo andũ a mũrĩma mũnyitĩrĩre njamba ĩno ithuĩ twĩ thutha nona njumĩte nginya Mombatha gũka haha kaĩ ndĩ mũgũrũki ndĩ mũgũrũki ndĩramenya wĩra ũrathiĩ atĩa nĩguo na ndĩrebanga na mũndũ ũrebanga nĩguo.
Person in the position of a head of state telling the Kenyan police, and you know the Kenyan police, they have a history, telling the Kenyan police now you are allowed to shoot people.
Sifuna, kama iko mali unapewa pesa ili ukuje ulete confusion ya ODM ndani ya party. Party ya ODM tunachukua instruction kutoka kwa Raila. Unaona? Na wewe ukiona ya kwamba party ya ODM imeluza maarufu kwa sababu ya kuwork na William Ruto, tafadhali usikae na mwanamke ambaye sio mrembo, hana matako. Toka uende utafute mwanamke ambaye ni mrembo ambaye unaweza rudi nayo 2027.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Mimi nataka kumwambia Raila Odinga kwa macho. Nataka nimwambie kwa macho. You cannot be in government and opposition at the same time.
Watu wa mlima mnachimba chimba Gachagua kwa nini?
Mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja.
Anafika anasema hai.
God have mercy upon us.
Mulisikia nyenga.
You are stupid.
Tulikuwa tunaenda kufungua barabara na anajua there is no budget, there is no money. Matinga inabebwa, matrakta nini, anaenda anachukua bendera, anaanzisha. Tunaingia ndege, tunaenda, matinga inatufuata. Nikaenda nikamwambia rais, hii uongo si itatumaliza. Sema hapana, hiyo hii raia ni watu ya kupangwa namna hii namna hii. There is still time, wewe acha tupanga panga hii watu.
Yaani nyinyi mkinipima kabisa, watu wa Kakamega, ati watu ya mitego na watu ya ukabila na watu ya chuki na watu ya bangi, ati watawezana na mimi?
So you all know he's a tribalist, right? That's the reason why we impeached him, right? So how many times do you want us to impeach him? I was shocked. Members of the National Assembly who have constitutional oversight over Gachagua, they have already exercised that oversight by impeaching him. They adjourned their house to discuss a private citizen.
A private citizen that they have already impeached. How many times can you impeach someone?
Si mnaona watu wananikimbishanga ati sisoma. Sijui nini. Lakini si mmeona ile watu hawajasoma ni wengi.
May I request, an Honorable Speaker, if you can allow me to say in vernacular, mother tongue.
Tuko wengi sana. Mungu amefungua barabara. Eh?
Yes. I'm operating using this one, but when I'm working in my ward, I used to work with my two, the two, the PA and the secretary to assist me when I in checking.
Na makaratasi ni kama mimi. Si unajua hata hii akina Joe yote hii group hii yote tunachunguza. Kuja namna hiyo namna hiyo, mara wanasema ati hata sijui Sakaja ana, sijui nani ana. Sasa hata hatujui nani ana. Lakini tunaona watu wamekuwa wakinitesa tu peke yangu kotini. Na kumbe watu ni wengi.
Is it possible that your PA or secretary voted for you?
No, it's not voting.
Have they sworn affidavits to confirm that they did not use your gadgets to vote for you?
The voting came through this phone.
Don't cross-examine the witness. Just give him, pose the questions through the chair, and then you let the witness proceed. And use,
Thank you, Chair. Thank you. Chair, fine. I will.
Order, order, senators, and use simple English, Professor, please.
Now, yes, you saw a joint affidavit.
Proceed.
You saw an affidavit of 18 people.
Yes.
Were you all together at the time? Did you all believe in the same thing? And did you agree not to vote?
We agree one thing. We agree.
So he's in order, Professor.
Let him answer.
We were
Senator Methu, the chair is in charge. Can you allow the chair to run the house?
We were all 18.
Now, Professor, I think those are enough questions from you. Let's have the next senator. Senator Methu, proceed.
Thank you very much, Madam Speaker. May I quote Article 159, 2D? I had looked at it. Justice should or shall be administered without undue regard to procedural technicalities. This being a key witness, Honorable Speaker, I would have wished that you allow him to speak in a language that he is most comfortable, including putting the leader of majority on oath so that he can interpret to us. But now, since that is already passed by events.
It's already passed. Concentrate on the questions.
Yeah, I mean, I'm just saying, you can see and you can hear that part of what he's saying is extremely important. And you actually have seen that he's struggling. Maybe two very, very quick questions that I want to ask to the witness, Honorable Trump. Number one, this link that was sent for you to vote, was it sent to the phone that you have there?
Yes, it's here.
Or the phone that was sent by the PA?
No. I was given by the ICT people in the office of where the election was made. The phone which I am using is this one, and the message which was voting on that day is this Mulika. I was given the message through this one. And the message is here. I am ready to show you the evidence of the link. It is here. And this one I'm working all the day. During functions, when I'm assisting the people working in my ward, I used to work with my PA to operate. I don't know, I'm not saying something which is not true. I'm never operate. The PA and the secretary is working. This is the phone calling, talking with my friends, talking with my honorable members, is this one.
Thank you, thank you.
My second question, that link that was sent to that phone, did you attempt to open it? Did you attempt to open that message that was sent to your phone?
When I was in assembly, I left my phone in the car. Up this one, this one, this one.
So you came and found the message?
I found after the that the message is there.
Then maybe finally,
And that message is still there up to now.
Maybe finally, because I personally believe that you are telling the truth. So which church do you attend?
Huh? Judge.
Your time is up, Senator Methu.
Kanisa gani?
Senator Methu, resume your seat.
You want to know my church? Wonders. I'm a Christian, Wonders Church.
Nakuwa wananitesa tu kila siku, Sudi, Sudi. Na kumbe hata Tinga mwenyewe ni fulani. Kukuja watu wengine wote ni fulani. Sasa wenye wako na makaratasi, hata mimi nimeanza inquiry. Ni wachache sana. Mmoja yenye karibu nikubali karatasi zake ni mzuri. Naona ya Weta ni kama sio mbaya. Kusikia Kiingereza ya Weta, yaani ni kama makaratasi yake haikukata shortcut. Lakini hao wengine wote tu wa group moja. So wawache kunipeleka kotini kila siku, Sudi, Sudi. Kama ni aje? Na si ati sina makaratasi, niko naye, lakini wanasema ati huyu kuna question mark. Sasa ukienda kuona sasa wanasema hata, unajua nilipenda sana vile walisema ati Tinga atuoneshe wenye walisoma na yeye, sijui nani, sijui hakuna, yani tuko tu, hata mimi afadhali ninaweza kuleta wenye tulisoma nao. So sisi wote ni same. Ama ni aje? Lakini niwaulize nyinyi Walunje, mkiniona vizuri vile nimesimama na vile mmekuja hapa na vile mmenipima pima, mimi nakaa mtu sikwenda shule? Eh? Mimi nakaa mtu fake? Ni aje? Si mimi niko mbele sana? Si ninashinda hata maprofesa? Mungu Yesu Mungu awabariki sana.
I encourage you to speak in the parliamentary language because you represent the great people of your ward, and I'm sure business in Kericho County is transacted either in Kiswahili or in English. So I encourage you.
I request if you can give me to give advice to the people of Kericho Assembly.
Anaitwa nani?
Jina yake naita Mary Maria Lokirundu Kwetro.
Oga, that way you talk, repeat am again.
Jina yake naita Mary Maria Lokirundu Kwetro.
Kuku wewe.
What a life. Cecilia.